Oh, haleluya, haleluya. Yesu ni Mwokozi kwa 100%, anaweza kufanya yote.
Amen.
Yote. Ule muujiza unapaliliwa utakapokuwa unaletwa hapa kimacho macho, na tairi nne zitakuwa zinasimama hapo. Masebo ajiandae kuendesha gari, itasimama hapo. Ukaletwa, yani siku ya kushuhudia muujiza kwa macho wewe usiamini, na tairi nne zitakuwa zinasimama hapo.
Amen. Amen.
Na ufunguo cha na kaa hivyo hivyo.
Kabisa. Kabisa.
Unapiga piga makofi yenyewe, unapiga kama wewe.
Amen.
Yaani Yesu ni hakika naye Bwana. Akisema hakoseagi.
Kabisa.
Mama anasema mchungaji, usimwambie mtu kwanza, nyamaza, usimwambie mtu.
Kabisa. Amen.
Yesu sio Mtume Muhammad aliyekufa mfupa ikaozea kaburini. Yesu toka sha asubuhi shu, maana yeye ndiye atakayewaokoa kina Musa wale wafupi na dhambi zao za kiakia.
Amen.
Wao wabishi sana,
Kabisa.
wao wabishi sana.
Waha. Tulishatoka kwenye hilo kabila.
Wengine wabai hata kutoa zaka, hata limbuka watoagi.
Sasa hivi si ni Wanyakyusa.
Wao watoagi limbuko, wakipata mshahara kula vyote.
Sasa hivi ni Wanyakyusa.
Anakuwa masikini, vyo hawapandi. Kama kopro anakaa kopro mpaka anakufa.
Tumehama, sio Waha tena.
Sikia, Yesu ni Mwokozi.
Amina.
Yaani kuna matokeo ya boshatabo. Kuna matokeo, yani siku nitakwambia matokeo ya kuomba, matokeo.
Amen.
Nitatunga wimbo unaitwa matokeo ya kuomba, matokeo, matokeo.
Siku hiyo imekuwa hiyo.
Yaani mpaka uombe, uombe, uombe jambo wewe. Yaani uende ukaombe kwa mwanamke kaombe via hato humo. Elisha anaumbika, anaumbika, anaumbika. Hii anakuwa, anakuwa. Wewe unatakiwa uombe.
Sio mchezo.
Chula kula kula mawaliwali na manyama nyama na dipu dipu. Yesu Mwokozi nisaidie. Unaomba mwenyewe umeomba hapa. Unajikana. Kijana unakaa tu na kiasera sera kanisani. Yesu hajawahi shuhudia mambo yake. Juzi nilishuhudia Yesu ananiletea hela. Nikasha mchungaji, hiyo 300,000 ya kwako. Nikasema naenda kununua filamu za milango, wageni pale kwa rara pazuri tu. Mbio mbio nikaenda kwa fundi. Nikamwambia suuzwa, njoo weke filamu, Yesu ameniletea hela.
Hallelujah. Yes.
Unataka weke filamu pale, Yesu ameniletea hela tayari.
Amina.
Nishabeba Yesu. Sha.
Tayari.
Sasa sema mwako na hicho hujaona mwenyewe sema Yesu ni kwa kanisa, kanisa ni wapi? AGT. Kama iko AGT huwezi kuona.
Kabisa.
Lakini kama ulikuja kwa Yesu kisima cha uzima.
Utaona. Utaona.
Kamuulize Neema yule pale, hata wiki hajamaliza mwezi yule pale kamuulize. Cheza na Yesu nini?
Kabisa.
Yesu ni brother wa ajabu sana. Yesu brother mzuri wewe. Yesu brother, Yesu rafiki. Yeah.
Haleluya, haleluya, mshangilie Bwana makofi ya shangwe.
Yesu rafiki wa karibu wewe. Yesu
Amen.
Yesu wa karibu sana.
Haleluya.
Yesu rafiki wa kweli. Yesu rafiki wa kweli.
Kabisa.
Yesu rafiki wa kweli.
Kabisa. Kabisa.
Yesu rafiki, Yesu rafiki wa kweli.
Kabisa. Kabisa.
Yesu rafiki wa kweli.
Kabisa.
Rafiki wa kweli.
Amen.
Rafiki wa kweli.
Amen.
Rafiki wa kweli.
Amen. Amen. Amen.
Kweli, alikufia kweli.
Kabisa.
Yesu rafiki wa kweli.
Kabisa.
Ni rafiki wa kweli asiyejuta kuitwa rafiki yako. Wengine wote wanajutaga, wanabadilikaga.
Ni washikaji hao.
Yesu ni rafiki wa pekee. Hata mke anaweza kubadilika, atabaki Yesu, rafiki asiyejuta.
Ni mshikaji huyo. Kabisa. Amen.
Usiogope, chukua mimba ya mwanamke huyu mtoto, usiogope kumchukua mchumba wako, beba pole pole, usimkwaze njiani. Mimba alionayo ndani, atamzaa Yesu. Yesu ni Mwokozi, majina yake ataitwa Yesu, ndiye Mwokozi, ndiye. Kwa hatuabudu sanamu. Unapotoa sadaka yako, unaposema nataka kumtolea Mungu malimbuko, uwe na hakika unayemtumikia kama umesimama sawa sawa, uwe na hakika iko siku atakupumzisha.
Kabisa. Amen. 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 Amen.
Soma Isaya 11 mstari wa kwanza. Kwa lingine la pili. Isaya 11 mstari wa kwanza.
Isaya 11 na mstari wa kwanza, maneno ya Mungu yanasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Sikia, unapomwabudu Yesu kwa kicho, Yesu anasikia raha sana. Mbingu zinashangaa mwanadamu anapomwabudu Bwana kwa kicho, mbingu zinashangilia. Ni Yesu pekee aliye na furaha ya kukaa pamoja na wanadamu. Malizia, anasemaje?
Anasema mstari wa 3, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kufuata anayoyaona kwa macho yake.
Ishia tu hapa hapa. Siku ya hukumu, hata hukumu kama mchungaji, hata hukumu kama askofu. Askofu anaangalia kama mwilini, Yesu anatazama rohoni. Anamuona Hosea, wewe mbona waza hivi? Hapo na waza Jumapili na wao wanaona huna hela na wazaje? Unajua Hosea hapa na mawazo, una habari? Una habari? Hosea na mawazo hapo. Kuna kitu moja nawaza hapa, nikisema wote hapa mtashangaa. Hosea huyo hapa. Mama yake anasema si kama anajua hapa. Nafikiri hajui. Lakini muulize ibada kisha kuna kitu anawaza Hosea. Nikisema hapa sema mchungaji nabii, mimi sio nabii, ila Roho ananiambia kuna kitu nawaza. Mimi sio nabii wa kiboko cha wachawi wala kwenye redio. Ni nabii wa madhabahu ya kisima cha uzima.
Amen.
Hey.
Amen.
Yesu anasema ndiye rafiki yako wa kweli, umwamini sawa sawa.
Ndio. Amen. Amen.
Sikia, alitakiwa atakaye okoa mwanadamu awe mtu, awe nabii ambaye hajawahi tenda dhambi. Na ni Yesu peke yake hajawahi tenda dhambi.
Kabisa. Kabisa.
Sikia, kutenda dhambi kulimchukiza Mungu, na Mungu akawa anatafuta jinsi gani ya kuiondoa dhambi. Agano la Kale kwa wanatoa sadaka, wanamwaga na damu za njiwa. Wengine hapa usingeweza. Njiwa ungempata wapi? Ufugi njiwa. Wengine ndama mwaka mmoja. Mama Samson angemtoa wapi? Hamna njiwa, hana ndama ya mwaka mmoja. Wala Karonga hana ndama, mimi sina ndama. Damu ilikuwa inafunika dhambi, haziishi. Sikia. Lakini Yesu Kristo damu yake ilipomwagika inasema inatakasa dhambi, haioshi, inatakasa dhambi, hazikumbukwi tena.
Amen. Amina.
Dhambi inatakaswa, kuosha tofauti na kutakasa.
Kabisa.
Kuosha naweza kuosha ndani, nje sioshe. Au kaosha nje ukaosha ndani.
Kaasira kanabaki, kaunyimi kanabaki. Nje imepaka na mafuta na china Kariakoo umeweka ndani, akija huyu simpi chakula changu, kambaki ndani. Sasa ndani yuko vizuri, lakini nasema sikupi chai yangu, sikupi ndani naona. Ila nje haleluya, mbarikiwe na Bwana, haleluya, mbarikiwe na Bwana ndani. Sasa Yesu atahukumu kwa kufuata mambo ya ndani, si yale anayoona kwa macho ya nyama. Haleluya. Ndio maana lazima ujitahidi. Ndio maana lazima binti uamue kutembea na Yesu sawa sawa, usiwe na dipu dipu kama wengine.
Kabisa kabisa.
Acha kudipu. Alitakiwa asiyetenda dhambi hata mara moja, na ni Yesu kati ya manabii wote. Yesu pekee ndiye hakuwahi kutenda dhambi hata mara moja kati ya manabii wote. Manabii wote, hata wakina Ibrahimu, hata wakina Musa, kuna wakati walikosea. Ndio maana tunaomba rehema kila siku kwa sababu hakuna mtu asiyekosea duniani.
kabisa,
Haleluya.
Amen.
Asiyekosea duniani ni moja tu, Yesu Kristo hajawahi kosea.
Kabisa.
Na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Kabisa.
Haya makosa Mungu anayaondoa. Anakataa dhambi. Dhambi inayosababisha mwanadamu atengwe. Yesu akasema nimekuja kisha muwe na uzima tele. Nimekuja muwe na uzima tele.
Amen. Amen. Amen.
Uzima wa rohoni na mwilini pamoja na afya.
Kabisa.
Ukiugua mimi sikuelewi.
Uzima.
Ndio maana mama mchungaji hatuelewanage siku nyingine. Simuelewagi.
Power.
Ukisema sasa nasema kwa kuwa sio wewe, akisema sio mimi na nyamaza. Nitakuanza bure naachia hapo hapo. Kwa kuwa sio wewe, basi naacha imani yake na yeye anabaki na imani yake na mimi na imani yangu. Maana mbinguni kila mmoja na vya kwake, si ndio? Ila hapa kwa Zoe ni mke wangu na yeye mume wake.
Kabisa.
Ila imani mbili tu. Kitanda kimoja, imani mbili.
Hizo power hizo.
Ni mke wangu ndio, lakini imani hatufanani. Yeye ana kimo chake, mimi na kimo changu. Kama namzidi sawa, ananizidi sawa, lakini kimo chake na tofauti kabisa. Yule pale amevaa kanguo kake, sio unawa wa mama sijui.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Ana kiwango chake na mimi na kiwango changu. Sasa kiwango chake mimi siwezi kutembelea.
Kikubwa sana.
Na yeye kiwango changu hawezi kusubutu kutembelea. Atakufa asubuhi saa 2.
Cha-
Mchungaji bibi, mama ameondoka, alitembelea kiwango sio chake, aliiga kwangu.
Cha kifo hicho. Amen. Amina.
Hallelujah. Tamani kumwiga Kristo Yesu, tamani kufanana na Mwokozi, sio na askofu, sio na mtu. Tamani kufanana na Yesu, kusema kama Yesu, kuomba kama Yesu, kutoa kama Yesu, kesha kama Yesu, chochote sema kama Yesu, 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 kama Yesu.
Amen, amen, Amen. Amina.
Usitamani kufanana na askofu Ana majaribu makubwa, utakufa saa moja.
kabisa.
Tawe kama Musa, iga uone.
Ni kifo.
Njoo ulale hapa mwezi mmoja uone. Edmund nikimwambia Edmund vipi leo, anasema mchungaji, anaishia tu vipi? Mchungaji, njoo leo hapa, mchungaji, nilikuwa na kazi nimechoka sana. Amen.
Amina, amina.
Sikia. Yesu hakutenda dhambi hata kidogo, hata harufu ya dhambi hakuwahi kutenda dhambi.
Kabisa.
Ndio maana mashetani na majini na maruhani na kafara zikimsikia Yesu kamkia kaniap Yesu aondoke, wanainuka. Aha. Yesu ameondoka. Wanainuka. Ameshaondoka mchungaji. Wakimwona Yesu tumikia, alikuwa anafanya hivi.
Wanafyata.
Mpaka anachuchumaa chini. Nishaiuona mbwa wake. Na majini kama na Yesu. Kisimama mbele yao tu. Akiondoka, yanainuka. Haya matukio alisababisha Yesu alipobeba dhambi zako, maana yeye pekee
Amina.
ambaye hakutenda dhambi
kabisa.
Lakini lingine, alitakiwa anayemkomboa mwanadamu kutoka kwenye soko la dhambi. Unajua tulikuwa kwenye soko la utumwa. Tulikuwa kwenye soko tununuliwa na shetani. Ili Yesu aje tununue, itakiwa au atoe uhai wake mwenyewe. Alitakiwa Mwokozi ambaye anaweza kuutoa uhai wake mwenyewe. Na Yesu anasema, naweza kuutoa uhai wangu, naweza kuurudisha tena. Yaani nikupe hilo andiko, tusome andiko letu la mwisho. Anaweza kuutoa uhai, anaweza kuchukua. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako vizuri uone. Yes. Asante. Ndio. Soma mama. Yohana 10:18. Naomba tusimame. Tusome andiko kwa wote tumesimama. Dirisha milango, tusome hilo andiko wakati watu wote tumesimama. Simama kwa miguu yako. Soma hilo andiko.
Yohana 10:18.
10:18. Yohana 10:18.
Yanasema, hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe.
Yes. Yes.
Nami ninao uwezo wa kutoa, ninao uwezo wa kutoa tena.
Sikia. Yesu ndiye nabii pekee duniani aliyeweza kutoa uhai wake na kuutwaa tena.